Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni kufuatia lile sakata la kapo mpya kabisa hapa town. Nikisema kapo mpya sizungumzii kapo ya Harmonize na Kajala Masanja. Hapa nazungumzia kapo ya RAYVANNY Vanny Boy na PAULA Kajala. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba RAYVANNY bwana tokea azisambae video zikimuonyesha RAYVANNY akiwa katika mikao fulani hivi ya kimahaba romantiki na mtoto huyo hapo PAULA Kajala, ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi. Mambo yamekuwa ni mengi na watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, yani huko Instagram kumechafuka tokea video hizo zisambae zikimuonyesha RAYVANNY akiwa na PAULA. So ni kwamba comment pia zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa ni Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuja na hii issue ya umri wa binti huyu, yani umri wa PAULA. Inasemekana kwamba PAULA umri wake ni mdogo sana kuwa katika mahusiano. Sio mdogo kihivyo kwamba ni mtu mzima, lakini still bado ni teenager, tunaweza kusema hivyo. Yani ni mtu ambaye ni teenager, nikiwa namaanisha kwamba ana miaka 10 na. So kwa kujihusisha na kimahusiano na mastaa kama hivi, kwa namna moja au nyingine, watu wengi sana hawajapendezwa sana na hiyo issue, lakini wanasemaga kwamba age is nothing but a number. So huyu hapa anaitwa Official Zilea alikuja aka comment katika moja kati ya page za udaku, ambapo huyu yeye alikuja akazungumzia kuhusiana na umri wa PAULA na akatoboa siri nyingine nzito kidogo ambayo watu wengi sana nadhani walikuwa hawaifahamu, lakini ndio hivyo tena huyu dada akaja kuiweka wazi. Ni kwamba yeye aliandika kwamba pole dada Mange, itabidi uzoee tu, PAULA ana miaka 21, sio mtoto huyu. Kwanza keshaanza kuruka muda kidogo na wakina Chidi kabla hawajatoka Kings Music, so PAULA ashazoea udogo tunauona sisi tu. So it means kwamba huyu amezungumzia issue kwamba PAULA alishakuwa na date hapo zamani, way back alikuwa na date na wakina Chidi, wakina Chidi tokea wakina Chidi bado wako Kings Music Record, PAULA alikuwa na date nao. So huyu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Official Zulea, ameweka comment hiyo hapo. Lakini comment hii amedai kwamba PAULA ana miaka 21 na obviously ukiwa na miaka 21 ni mtu mzima, unaweza kufanya chochote. Lakini Mange Kimambi sasa, kwa sababu ukiwa na umri wa miaka 21, kwa tukichukulia kwanza hata nchi za nje, kwa sababu wanasemaga kule kwa nchi za nje miaka 16 unaweza ukaendesha gari, miaka 18 unaweza ukafanya ukaoa au vitu vingine kama hivyo, lakini miaka 21 unaweza ukaanza kutumia hata alcohol. Kwa hiyo it means kwamba pale miaka 21 wewe ni mtu mzima kabisa, unaweza ukafanya chochote. So Mange akaja akajibu akasema kwamba huyo PAULA ndo anaingia miaka 19. Yaani ndo anaingia miaka 19 na wala sio 21. It means kwamba PAULA hata miaka 19 hajafikisha. Obviously miaka 18 anakaribia 19. Hata 21 bado. So hiyo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. So ni kwamba watu wamekuja kushangazwa sana na hiyo issue kusema kwamba kumbe PAULA hata miaka 19 hana, ndo kwanza anaingia miaka 19 mwaka huu. So watu wakawa wanashangaa. So comments zimekuwa ni nyingi pia. Huyu hapa akasema kwamba mbona mingi sana hiyo? Mimi nilianza nikiwa na miaka 14. Huyu anaitwa Jack Liza. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Zaituni amesema kwamba mpaka huyu ameandika mambo ameongea kidogo mambo fulani hivi. Kuna mambo hapa kidogo, comment zilizokuwepo hapa kiukweli nyingi sio nzuri. Comment sio nzuri. Tuachane na hii. Ngoja tuende, kuna update nyingine tena, kuna issue nyingine tena imetokea, kuna comment nyingine tena ya Mange Kimambi pia imesambaa mitandaoni. Hii inahusiana na swala hilo hilo la PAULA kujihusisha na mahusiano na RAYVANNY, ambapo Mange kidogo ameshangazwa sana na hiki kitu baada ya kupata hizi habari na kuona hizi video zimesambaa mitandaoni. Ni kwamba Mange akaja akasema, akacomment somewhere akaandika kwamba du, mpaka mwili unasisimka, huyu mtoto ana miaka mingapi? Alikuwa anauliza hivyo, lakini kumbe ndo akafanya uchunguzi akagundua kwamba binti ana miaka 10 na anakaribia kufikisha miaka 19. So ukicheki hapa comment sasa ni kwamba kuna mtu amesema, huyu hapa anaitwa Muna Love ameandika kwamba angekuwa wa kwangu huyu mtoto leo ningeshapelekwa mahabusu kabisa.
Hata kama ni kiki, hapana, kwa kweli sijapenda. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Cox Wadayo ameandika kwamba Cox Dawayao amesema kwamba yani Harmonize anampigia Paula simu, mwanangu na kusomesha unahangaika na visanii vya WCB. Da, maisha haya leo hii Rayvanny anaruka na mtoto wa kufikia wa Harmonize. Huyu jamaa amecheka sana. Yani it means kwamba obviously of course alichosema ni kwamba Harmonize ni na Paula ni mtu kama na babake, yani ni mtoto wa kufikia, kwa sababu Harmonize yuko ana mahusiano na mama mtu, mama Paula. Kwa hiyo it means kwamba kuna wakati huyu ameandika kama utani kwamba yani Harmonize atakuwa anampigia simu Paula anamwambia mwanangu na kusomesha unaruka na visanii vya WCB na vitu vingine kama hivyo. So huyu ameshangazwa kidogo na kuona kwamba Harmonize leo hii, sorry, ameshangazwa kidogo kuona kwamba Rayvanny leo hii ana date na mtoto wa kufikia wa Harmonize. So ni issue ambayo ni scenario fulani hivi imetengenezwa hapo na inashangaza kiukweli. So huyu hapa anaitwa Dorothea Caroline amesema kwamba miaka kama namba za simu, alafu sio shida, cha msingi ameandika kidogo comment sio nzuri. Kuna mtu anasema kwamba 18 tayari si mtoto, ameshakuwa huyo tayari anajua zuri na baya. Kuna mtu anasema huyu hapa amekuja amecomment, huyu anaitwa Mudinho dos Santos ameandika kwamba shida sio Paula ana miaka mingapi, shida ni kwamba haipiti au vipi, sema nini, ila mnaonaje na Simba na yeye pia akaruka na Patricia mambo yakawa bulbul. Huyu ameuliza hivyo kwamba Patricia ni binti mwingine, dada yake Paula yani. Kwa hiyo huyu hapa alikuwa ana suggest kwamba mnaonaje na Diamond Platnumz yani Simba akaruka na Patricia ili mambo yawe bulbul. Official Sabra amesema kwamba sasa huyo Paula ana udogo gani? Kanalingana na kina Nai. Huyo Paula ana miaka 19 huyo mwaka huu sasa ana udogo, kama anafikisha miaka 19 mwaka huu ana udogo gani? Hii ana udogo gani? Na huyo Rayvanny ana ukubwa gani? Rayvanny ana miaka 26. Sasa hapo tatizo liko wapi? Hebu wacheni watoto wa watu, mnakuwa mnawahukumu wana miaka 15, 16, 17 na wapenzi sembuse. Kuna watu wana miaka 15, 16, 17 wana wapenzi sembuse huyo Paula. Hebu mbona ana miaka 19 na ana date na mtu mwenye miaka, kuna watu wana miaka 19 na wana date wana date na watu wenye miaka 32. Hapo kuna ubaya gani? Ameuliza hivyo. Kidogo alikuwa anaandika afu anarudia maneno. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inasumbua. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hili. Watu wameshangazwa na kuona Paula ana date na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, lakini obviously kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii hapa ni kiki. Hii ni kiki, ni kitu ambacho kimepangwa, ni kitu ambacho kimesetiwa kibiashara zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu fulani hivi vinatokea. Kwanza kabisa ukizingatia ni kwamba Rayvanny naye pia anakuja na albamu yake. Tumeshaona kwamba pale WCB wameshatoa albamu ya Lava Lava, na pia vile vile kuna album pia ya Rayvanny, kuna album ya Mbosso and then Diamond pia anakuja na album yake. Na pia vile vile hii hapa inasemekana kwamba imetolewa hii issue imesambaa online kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuzima ule upepo wa Harmonize. Ni kwamba Harmonize kiukweli alikuwa ameikamata Instagram kwa takriban siku 4, yani stories zilikuwa ni Harmonize peke yake kuhusiana na mahusiano yake yeye na Kajala. Kwa hiyo leo ameachia kazi, kwa hiyo ili kuizima basi ndo akadondosha hiyo kiki ya Paula kudate na Rayvanny. Kwa hiyo inasemekana kwamba hizi habari ni kwamba ni kiki tu imeundwa kwa ajili kwa lengo hilo, lakini kuna baadhi ya watu bado still wameshikilia msimamo kwamba hawa watu kweli wana mahusiano na wanaishi pamoja. So tutakavyozidi kupata habari zaidi kuhusiana na swala hili tutakuletea. Kwa hiyo cha msingi zaidi wewe ni kuwa karibu na channel yetu. Kwanza kabisa hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.